Wewe ni mtakatifu. Wewe ni Mungu uliumba mbingu na nchi. Umeumba kila kitu kwa uweza wako. Umetupa kibali na neema. Tumeweza kusogea mbele zako. Tunakushukuru Bwana. Asante kwa ulinzi. Asante kwa afya. Asante kwa matokeo ya kila ambacho tumekupazia sauti juu ya madhabahu yako. Asante hata kwa ajili ya kila mmoja anayekuja kwenye ibada hii. Asante hata kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa sasa. Baba, tunajikabidhi kwako. Tunaomba useme nasi. Tupe neno la wakati. Gusa mioyo yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu, jidhihirishe, ujithibitishe ndani ya neno lako. Kupitia neno hili, mioyo yetu, fahamu zetu, mifumo yote ya maisha yetu ikapokea mgeuko katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Tukae chini kwa kitambo. Mkaribishe jirani yako, mwambie ni siku nyingine Roho Mtakatifu ametupa, Mungu ametupa ili tuweze kutumia kwa ajili ya udhihirisho wake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuna nusu ya mfungo wa siku 21 na tunaenda kwenye nusu ya mfungo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tumebakiza wiki 3 kwa ajili ya kukamilisha mfungo wa siku 40. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hongera sana. Kumbuka, kufunga na kuomba kunaleta udhihirisho kwenye maisha yako, sio kwenye maisha ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofunga na kuomba tunaleta udhihirisho kwenye maisha yetu wenyewe. Ukiangalia ile Luka 4, aliyerudi akiwa na nguvu alikuwa ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Alirudi akiwa ana nguvu. Ukiangalia Luka 4 mstari wa kwanza, anasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Mstari wa 14, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Akarudi yeye mwenyewe akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Habari zake zikaenea katika nchi zote. Sio habari za mwingine ambaye hakufunga. Zilizoenea zilikuwa ni za kwake aliyefunga. Roho ya kufunga inakuwa na udhihirisho kwako katika jina la Yesu. Sio habari ya mwingine, ni ya kwake. Kupitia mfungo, habari yako inaenda kuenea kila mahali kwa udhihirisho katika jina la Yesu. Sema amen aliyefunga. Sema amen aliye tayari kufunga. Kwa ukiangalia sehemu nyingi ya kimaandiko, udhihirisho hautokei kwa mwingine, unatokea kwa yule aliyefunga. Hata wakati ule wa Musa aliposhuka mlimani, aliyekuwa anang'aa alikuwa ni Musa aliyekuwa mlimani, hakuwa mwingine. Kuanzia sasa pokea udhihirisho na matokeo kupitia mfungo huu katika jina la Yesu. Pokea udhihirisho katika jina la Yesu. Na hata ukiangalia kipindi cha Yakobo, ukiangalia ile Mwanzo 32 mstari ule wa 24 mpaka 30, nenda pale.
Mwanzo 32 mstari ule wa 24 hadi 30, anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa amshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Halo, na umefanya nini? Umeshinda. Hiyo nafsi ya umoja, sio umeshinda. Aliyeshindana ni wewe na umeshinda ni wewe. Halo, ninaona maombi haya yakiachilia matokeo ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen aliye tayari kuona udhihirisho. Asema Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, nafsi yangu imeokoka. Nimeonana. Anazungumzia kwa habari ya peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza leo pokea udhihirisho wa kumwona Mungu ndani ya siku 40 katika jina la Yesu. Na sio huyo tu, wakati ule wa Danieli aliomba akiwa peke yake, alifunga na kuomba akiwa peke yake. Ile Danieli 6 mstari ule wa 18 hadi 19. Aliyekuwa anapiga magoti wakati wote alikuwa yeye mwenyewe, na aliyeokolewa alikuwa yeye mwenyewe. Kufunga na kuomba hakumsaidii mtu mwingine, kuna kusaidia wewe mwenyewe. Halo, pokea neema ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Sema amen aliye tayari kuona udhihirisho. Sema amen ambayo uko tayari kuona udhihirisho. Hata Ninawi walipofunga waliokolewa wao, mauti iliyokuwa kwao iliyeyuka. Tunapoomba na kufunga ni kwa ajili yetu, hatumsaidii mtu mwingine. Na hata ule wakati wa Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 na 26, kwenye ile fasting, kule kufunga wakati ule usiku kucha, Paulo na Sila kuliowatoa gerezani, kuliwatoa gerezani wao wenyewe waliofanya hivyo. Alo, tunapofunga na kuomba ni kwa ajili yetu. Hautajizuia kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Wewe usianze kuona ya kwamba pasa ananishawishi, mimi sikushawishi, lakini kwa ajili yako, ni kwa ajili ya maisha yako. Na hata ukiangalia wakati wa kina Malkia Esta alipoambia Wayahudi wafunge, Wayahudi waliopata raha walikuwa Wayahudi na sio watu wengine, na mpaka watu wakawa na kopi wanasema wao ni Wayahudi. Wao ni watu gani? Hey. Ukiangalia Mambo ya Nyakati wa Pili 20, uadui uliokuwa unakuja ulikuwa unakuja kuangamiza wote wale waliokuwa pamoja na Yehoshafati mfalme. Lakini baada ya ushindi, ule ushindi ulikuwa ni wa kwao wao, walirudi wakishangilia hadi hekaluni. Wao wenyewe, mwambie jirani yako, wao wenyewe. Tunapofunga na kuomba ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Alo, sio unanielewa ninachosema? Maana inawezekana shetani anakutafsiria akwambia hamna haja ya kufunga, anakudanganya. Unajua unachelewesha hatima yako, unachelewesha hatima yako. Kama Wayahudi wangeendelea kulia siku zote, lakini wasingeona Namna ya kuwa na amani, namna ya kuwa na furaha, lakini walipofunga furaha ikaja. Kuanzia leo roho ya kufunga inaingia kwako katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Ni mateso. Kwa sababu lazima uwe tayari kuitesa nafsi yako. Lazima uwe tayari kuinyima nafsi yako. Lakini kwa ajili yako Mungu amsaidie kila mmoja katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Na sio hivyo tu, kuna vitu tunapata vision, maono. Danieli 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Alipata maono, na we maono unaenda kuyapata katika jina la Yesu. Kwa unahitaji maono ndani ya mwaka huu. Alo, mwambie jirani yako, sio tu kwa ajili ya kuokolewa, kuona vitu vingine kutokea kwenye maisha yako, lakini unahitaji maono mwaka huu. Sema amen, anahitaji maono. Angalia ile Danieli 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza, anasema alifunuliwa neno. Neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Mstari wa 2, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Majuma matatu alikuwa kwenye fasting, ndio akaona vision. Unahitaji maono kwa ajili ya mafanikio. Unahitaji maono kutoka kwenye changamoto unazopitia, kwenye dry season, wakati ule ukaukiwa. Unahitaji maono ya kutoka au ya kuona hali zikibadilika. Kwenye fasting, kwenye kufunga na kuomba. Kwanza leo pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema amen ambayo uko tayari kuona udhihirisho. Anasema sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hata majuma matatu kamili yalipotimia, ndipo alipopata maono. Na wewe unaenda kupata maono ya kutoka kwenye hali unazopitia katika jina la Yesu. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Lakini sio maono tu, divine secret, siri za kiungu. Unahitaji siri ambayo ina uwezo wa kutoa kwa changamoto unazopitia. Kila mmoja hiyo siri inakujilia katika jina la Yesu. Aliye tayari kupata siri sema amina. Aliye tayari kupata siri sema amen. Pokea udhihirisho wa hiyo siri katika jina la Yesu. Pokea udhihirisho wa hiyo siri katika jina la Yesu. Haleluya. Angalia Danieli 1 mstari ule wa 17. Anasema basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika mambo ya maono na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiangalia ule mstari wa ngapi? Wa 9, wa 19. Amen. Anasema naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Mstari ule wa 20, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Ninaona kila mmoja aliyoko hapa kuanzia sasa, Mungu anakupa udhihirisho wa ufahamu ndani yako katika jina la Yesu.
Ufahamu wa vitu ambavyo vinaenda kugeuza historia ya maisha yako, huo ufahamu unakujilia. Sema amen kama tuko pamoja. Sema amen kama tuko pamoja. Sema amen kama tuko pamoja. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Angalia Danieli 2 mstari wa 16. Anasema basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonesha mfalme tafsiri ya ile siri. Haleluya. Mstari wa 17 asema ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania, Mishaeli, Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake, Bwana Yesu asifiwe, wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Prayer, maombi yanakupa siri inayoenda kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Na baada ya hiyo siri hawakuwa na maisha ya kawaida. Halo, ule mstari wa 27, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Mwambie jirani yako, kuna siri nyingine hao watu hawawezi kukupa, ambazo Mungu amekusudia zina uwezo kugeuza destiny, hatima ya kwako. Kuna wengine hawawezi kukupa na hawezi kupata kwa njia nyingine, lakini kwa njia ya kufunga na kuomba. Sema amina kama tuko pamoja. Panapoambia Baba, nipe siri itakayogeuza maisha yako. Unahitaji siri itakayogeuza maisha yako kwa mwaka wa 2022, na hiyo siri inapatikana kwa njia ya maombi. Kuanzia sasa pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Usijizuie kufunga. Na ndio maana nilikuwa nawaambia wale waliokuja usiku wa Ijumaa, nikamwambia lazima uwe na kitu ambacho unahitaji Mungu afanye kwenye mfungo. Sio tu kuomba kama kawaida, lakini lazima uwe na kitu. Au umefunga kwa ajili ya siri, kwa ajili ya maono. Hana amejinyima chakula, hakula chakula kwa ajili ya uzazi. Yabesi akamlingana Bwana kwa ajili ya hali ya huzuni aliyokuwa nayo ili itoke kwenye maisha yake. Na ndio maana you don't have any pressure. Hauna msukumo wa kufunga na kuomba kwa sababu hauna mtazamo wowote ambao unahitaji Mungu afanye kwenye maisha yako. Kwa sasa pokea neema kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Siku zote nawaambia mkimbia riadha anakimbia kwa juhudi. Hata kama teguka mguu anakimbia. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ana focus. Kwa sababu kuna mahali anakimbilia, anakimbilia taji. Na wewe lazima uwe na kitu ambacho unachohitaji Mungu afanye kwenye maisha yako. Kwenye hizi wiki tatu zilizobaki, Mungu anaenda kukupa msukumo wa uhitaji ambao unaenda kuusimamia, na huo uhitaji unaenda kuwa na matokeo katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Ukiangalia kwa habari ya mfalme, alikosa usingizi wakati ule wa Danieli. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya kumwokoa Danieli. Usiku kucha usingizi ukaondoka. Kwa ajili ya kumwokoa Danieli. Na wewe lazima uangalie, aidha unataka kuokoa maisha yako, aidha unataka kuokoa familia yako, aidha unataka kuna mambo unataka uyaokoe. Mwambie Mungu, mimi nafunga kwa ajili ya 1, 2, 3. Kwenye hizi wiki tatu zilizosalia, ninaona udhihirisho ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Unakuwa kama mlevi, kila wakati unazungukia hilo hilo. Unaambia Baba, hata kama nimefunga leo, nimeomba yote, lakini jambo naomba litimie kwenye maisha yangu. Kwanza leo pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Tulipoangalia wakati wa Ezra, asema ili njia yake iweze kunyooka. Mwaka 2022 pokea Neema ya kuona njia iliyonyooka katika jina la Yesu. Kwa wao kufunga kwa ajili ya uhitaji mwingine, wao walifunga kwa ajili ya njia iwe sawa. Mwambie jirani yako njia iwe sawa. Ezra 8 mstari wa kwanza na Ezra 8 mstari wa 21 hadi 23. Kwa ajili ya njia iliyonyooka. Wao wanafunga kwa ajili ya nini? Kipi ambacho unachofungia? Haleluya. Si unanielewa ninachosema? Lazima uwe na kitu ambacho ulichosimamia, na hicho ndio kitakachokupa nguvu ya kung'ang'ana. Hata kama ukipita mahali unaona chakula hicho hapo, lakini unasema mpaka hili jambo litimie kwenye maisha yangu. Pokea msukumo wa kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Pokea msukumo wa kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Kama huna cha kusimamia sawa, hamna hata haja ya kufunga. Lazima uwe na target. Lazima uwe na kusudi. Na ndio maana tunafunga mwanzo wa mwaka, kwa sababu tunajua ndani ya mwanzo wa mwaka kuna mambo unahitaji yafanyike mwaka huu. Kuna vitu unahitaji viwe mwaka huu. Na unahitaji spiritual pressure, msukumo wa kiroho ili uweze kutimiliza na kuviwezesha viweze kutimia kwenye maisha yako. Ndio maana tunafunga. Halo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ndio maana Ezra alipoona hiyo, kabla ya kuanza safari akaambia hapana, tunahitaji divine protection. Tunahitaji nini? Na ndio sawa na sisi tunapoanza safari tunahitaji ulinzi wa kiungu kwa mwaka huu. Kuanzia leo pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema amen ambaye anahitaji hayo yote. Sema amen anahitaji hayo yote. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako hujachelewa. Mwambie tena hujachelewa. Kama unaweza kwenda kuandika hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaona amechelewa. Halo. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Anasema Ezra 8 mstari wa kwanza. Anasema basi hawa ndio wakuu wa mali za baba zao, na hii ndio nasaba ya wale waliokwea pamoja nami kutoka Babeli wakati wa kutawala kwake mfalme Artashasta. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 21 anasema nini? Anasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Na kutafuta kwake nini? Yes. Sio anatafuta kitu kingine kwa Mungu, anatafuta njia iliyofanya nini? Yes. Wewe unafunga ili upate nini? Na ndio maana hauna hata pressure. Halo? Ili wapate tu njia iliyonyooka. Hicho ndicho walichofunga. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema nini? Kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote, njia iliyonyooka. Hakufunga kwa ajili ya kitu kingine, walikuwa wanahitaji njia iliyonyooka. Kuanzia sasa njia iliyonyooka itakuwa kwako katika jina la Yesu. Lazima uwe na kusudi unalofungia kwenye moyo wako. Lazima uwe na kusudi, na hiyo itakupa msukumo ambao utasababisha usichoke, usikatishwe tamaa. Kwa sasa pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Na sio hivyo tu, hata huyo hao alikuwa anatafuta njia iliyonyooka, si ndio? Angalia kwenye Ezra 9:5. Ezra 9:5. Anasema Na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joho yangu zimelaluliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema, mstari wa 6, Ee Mungu wangu, nimetahayari, naona haya kuinua uso wangu mbele zako Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi, hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni. Kwa hiyo hao walifunga hapa kwa ajili ya sanctification, kwa ajili ya utakaso. Wanafunga kwa ajili ya rehema. Sema rehema. Ayayayaya. Wanafunga kwa ajili ya nini? Alo, sio vision, sio maono, sio sababu ya siri, sio kwa sababu tu ya njia iliyonyooka, hata kwa ajili ya utakaso. Na ndio alichosema kwenye Isaya 58. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, anasema ile ndio principle, kanuni za kufunga na kuomba. Isaya 58 ndio anazungumzia kanuni za kufunga na kuomba. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Sema amina kama tuko pamoja. Angalia mstari wa 7, anasema tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo, na kwa sababu ya maovu yetu sisi na wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi, tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya nyuso zetu kama hivi leo. Na sasa kwa muda kidogo tumeneemeshwa na Bwana Mungu wetu, hata akatuachia mabaki ya ukoke, akatupa msumari katika mahali pake patakatifu. Mungu wetu ametutia nuru machoni mwetu, tuburudike kidogo katika kufungwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo walikuwa Babeli, walikuwa katika hali ya kufungwa, katika hali ya utumwa, lakini bado walimtafuta Mungu kwa ajili ya rehema. Kuanzia sasa pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haijalishi unachopitia, una mazingira gani, usema unajua nikiwa kwenye hizi hali siwezi kufunga. Paulo na Sila walikuwa gerezani, lakini walinyenyekea na kukosa usingizi usiku kucha. Tafsiri nyingine walifunga usiku ule kwa ajili ya kutoka kwenye ile gereza. Kuanzia sasa hivi neema ya kutoka kwenye hali unazopitia inaingia katika jina la Yesu. Angalia Ezra 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele za nyumba ya Bwana, mbele za nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana. Walikuwa wakifanya nini? Other interpretation of crying, tafsiri nyingine ya kulia ni kuomba. Sio, unanielewa ninachosema? Haleluya. Kwa wakalia sana. Walipolia, angalia mstari wa pili kilitokea nini? Anasema hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni na wa watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Amen. Sauti ya faraja inaingia na wewe inaingia ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Mstari wa 3 anasema, haya basi na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Mstari wa 4, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukatende. Bwana Yesu asifiwe.
Ndipo Ezra akainuka akawapasha wakuu na makuhani, Walawi na Israeli wote ya kwamba watafanya kama hayo. Basi wakaapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuanzia leo pokea neema ya kutoka kwenye umateka wa aina yote katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Divine direction iliingia, mwongozo wa kiungu, jinsi ya kutoka kwenye hicho kifungo, na wewe unatoka kwenye kifungo cha aina yote katika jina la Yesu. Hawezi kupata mwongozo ulio sahihi wakati unakwepa kufunga na kuomba. Halo? Roho ya kufunga inaingia kwako katika jina la Yesu. Ni binti unahitaji mwongozo wa kiungu, funga na uombe. Ni kijana unahitaji mwongozo wa kiungu, funga na kuomba. Unahitaji maono, funga na kuomba. Maono unaweza kubadilisha maisha yako. Nilikuwa nimepita mahali mwanangu waga ananiambia, alikuwa ananipa historia yule ya KFC. Asa sio hajasoma sehemu yote, hajafanya nini, lakini angalia matajiri wakubwa ndio wanaenda kula kwake. Vision, maono. Bwana Yesu asifiwe. Na sio hivyo tu, kuna mtu mwingine, wapo watu wengi ambao Mungu amewapa vision na yale maono, historia za maisha yao zimebadilika. Mwambie jirani yako, sio kwa ajili ya kufunguliwa tu, sio kwa ajili ya kupata maono tu, sio kwa ajili ya kupata siri tu, lakini kuna vitu vingi unaweza kupata kupitia kufunga na kuomba. Sema amina. Hata spiritual power, nguvu za kiroho. Dunia imejaa evil things, imejaa uovu. Kuanzia sasa hivi nguvu inaingia kwako katika jina la Yesu. Aliye tayari kupokea sema amina. Aliye tayari kupokea sema amina. Pokea hiyo neema ya hiyo nguvu katika jina la Yesu. Sema amen kama mko pamoja. Kwa kama unahitaji kazi, unahitaji biashara, unahitaji elimu, unahitaji mafanikio, unahitaji mtoto, unahitaji mipenyo, unahitaji maono, unahitaji kupanda kutoka kwenye hali unazopitia, unahitaji uponyaji. Yote vimejificha kwenye kufunga na kuomba. Halo? Si unanielewa ninachosema? Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ushindi uko hapo. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 tumeangalia maadui wametapakaa kila mahali, lakini ushindi ulipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako usifunge tu, kuwa na kusudi katika kufunga kwako. Nenda ukaandike mahali, lisimamie hilo usiku na mchana. Don't sleep. Kama mfalme aliacha usingizi ukampaa, kwa nini wewe? Na hiyo ni kwa ajili ya Danieli tu peke yake. Wewe kwa ajili ya uzao wako, kwa nini usingizi usikupae? Naye ni siku 40 tu. Kwani siku 40 ni mwaka? Muulize jirani yako, kwani siku 40 ni mwaka? Hizi ni siku 40 tu. Na sasa hivi zimebakia nusu, sema zimebakia nusu. Unaweza kuambia Mungu, najua kipindi hicho nilikuwa sijaelewa vizuri, sasa hivi nimeelewa, haka kanusu naanza. Sema amina. Haleluya. Kwanza leo pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nilisema maombi yote ya siku 21 hizi zilizobaki. Amen. Watu watakuwa wanaomba saa 10 hadi saa 12 na usiku nitakuwa nayaombesha, alafu nakuachia muda uombe sehemu ambayo unaona imegusa maisha yako kwenye zile scripture. Sehemu ipi imegusa hitaji langu ndio usimamia. Sio, umeelewa ninachosema? Kuanzia leo pokea mgeuko ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Aliye tayari kuona mgeuko sema amen. Aliye tayari kuona mgeuko sema amen. Haleluya. Angalia kina hapo Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa 20 hadi 29. Sema amina mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako sifungi kwa ajili ya pasta, nafunga kwa ajili yangu.
Kwa ajili ya kusudi langu, kwa ajili ya mambo ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia mstari wa 20. Anasema Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatilia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Akampa sasa. Amen. Anasema kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu. Ukiangalia historia ya Yeroboamu hakuna aliyesalia. Akatoka hapo akasema tena, alinena habari ya Yezebeli akisema, mbwa wa mle Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mstari wa 23. Anaendelea, mtu wa nyumba ya Ahabu anasema afanye mjini mbwa watamla, na yeye afae mashambani, ndege wa angani atamla. Alipokaa chini akafikiria, akapomoka chini, akashuka chini. Mwambie jirani yako akashuka chini. Hiyo hukumu, judgment yote iliyokuwa inaenda kwake ikageuka. Mungu akasema haitakuwa kwako tena, itakuwa juu ya uzao wako. Itakuwa juu ya nini? Kuna mambo ambayo unaenda kuyageuza ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Kuna hali unaenda kuzigeuza katika jina la Yesu. Haijalishi unapitia umaskini, magonjwa, changamoto aina yote, hizo hali unaenda kuzigeuza katika jina la Yesu. Ahabu aligeuza mashambulio au laana iliyokuwa inashuka kwake. Kuna mambo una uwezo wa kuyageuza kupitia kufunga na kuomba, ndugu yangu. Si unanielewa vizuri? Hata kama ni ya kizazi hata kizazi, wewe ulioko hapo una uwezo wa kuyageuza. Hata kama ni historia na historia, wewe ulioko hapo una uwezo wa kugeuza. Kwanza sasa, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Unakumbuka nilikuwa nawaambia nani Mwasibu alikuwa kila wiki anapigia simu, baba tumemaliza kuzika hapa, tunaenda kuzika hapa, baba tumemaliza. Nikamwambiaje kanisani ile siku? Nikamwambia hii haitawezekana, tuombe kwa ajili yake. Tulipoomba kwa ajili yake, kuna historia hizo tena zimeshafutika. Hali zilizokuwa zinakuandama zitakuandama tena katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, kama mfalme alifunga, wewe unashindwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuanzia sasa pokea neema ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Sema amen. Kama mfalme wa wafalme Yesu mwenyewe alifunga, wewe unashindwa nini? Kufunga ni alama ya unyenyekevu. Alama ya nini? Mbele za Mungu. Sio alama za kushinda na njaa, alama ya unyenyekevu. Hesabu 12 mstari wa 3. Alama ya unyenyekevu mbele za Mungu. Haleluya. Danieli 5 mstari wa 22 hadi 23. Pokea neema ya unyenyekevu katika jina la Yesu. Sema amen anayetamani kuwa na unyenyekevu. Mwambie jirani yako ni alama ya unyenyekevu. Anasema Danieli 5 mstari wa 22 hadi 23. Na wewe mwanawe, Belshaza, kujinyenyekeza moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kujinyenyekeza nini? Sema moyo. Mstari wa 23 anasema, bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na mazuria wako mmevinywa na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako mkononi mwake na njia zako zote ni zake, humtukuza, hukumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Pokea neema ya kujinyenyekeza katika jina la Yesu. Sema amen aliye tayari kujinyenyekeza. Ndio maana wakati ule wa Ninawi, wale wote na mfalme akatoka kwenye kiti chake akanyenyekea. Vengeance iliyokuwa kwao, hukumu iliyokuwa imetangazwa haikuwa kwao tena. Kwa sasa hivi hakuna hukumu itakayokujilia katika jina la Yesu. Wakati wa Danieli, mfalme, vinanda vikupigwa, hakuna starehe aliyoipata tena. Akakaa usiku kucha macho, akajinyenyekeza. Na kupitia hiyo Danieli aliyekuwa kwenye shimo akaokolewa. Maisha yako yanaenda kuokolewa katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Tunapofunga na kuomba tunajinyenyekeza. Alo, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Na tumeiona kwa Malkia Esther, na tumeiona kwa kina Yehoshafati. Pokea neema ya kujinyenyekeza katika jina la Yesu. Sema amen aliye tayari kunyenyekea. Sema amen aliye tayari kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na wewe lazima kufunga utaki. Na unataka nini? Na sio kwamba tafsiri moja. Nenda ukaangalie hata kwenye YouTube. Ukiangalia YouTube utaona kanisa hili limefunga siku 21, hili limefunga siku 21, maombi ya siku 21, maombi ya siku 40, maombi ya siku ngapi? Si unaona pale makanisa mengi. Maana Mungu anasema na wewe, sijui unanielewa vizuri. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kutoka 5 mstari wa 2 anasema, Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Kilichofuata ilikuwa ni maangamizo kwake. Alipokataa kuitii hiyo sauti. Wewe hujui unakoelekea, lakini Mungu anajua unakoelekea. Halo? Sio unanielewa unachosema? Yaani wewe mwaka huu hujui unakoelekea, yeye anajua unakoelekea. Kwa hiyo anapotupa instruction, mwongozo, au watu wafunge siku 40, anajua unakoelekea. Ndio maana anatupa na maandiko ya kusimamia kufunga na kuomba juu ya njia tunazopita mwaka huu. Kwa sasa pokea neema ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Sema amen aliye tayari kufanya hivyo. Sema amen aliye tayari kufanya hivyo. Pokea unyenyekevu katika jina la Yesu. Pokea unyenyekevu katika jina la Yesu. Haleluya. Pokea unyenyekevu katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako anza kutii basi. Zimebaki wiki 3 tu, mwambie anza kutii, sio kasafari karefu wako. Amen. Si unaona kwani Pastor Victor amebadilika au amekonda? Sasa niko vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Au wao wanachosema. Amen. Sibaki wiki 3, mwambie jirani yako, mguse jirani yako, mwambie tuingie tu kwenye kasafari. Mwambie zimebaki wiki 3 tu. Yaani sio nyingi. Danieli alipata maono ndani ya wiki ngapi? Wiki 3, siku 21 ndio hizi zilizobaki. Haleluya. Wayahudi walipata furaha ndani ya siku ngapi? 3. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu.
Mwambie jirani yako zimebaki wiki 3. Karibu kwenye safari. Mbona umkaribishi? Mwambie tena, karibu kwenye safari. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Walio tayari kuingia kwenye safari sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hii safari itakuwa na matokeo ukifanya nini? Lazima uwe na hoja. Lazima uwe na hoja. Anasema njoo na tuhojiane. Eleza mambo yako uweze kupewa haki yako. Lazima uwe na hoja. Hivi ninapokupa hizi prayer lines, Bwana Yesu asifiwe, nakupa hoja za kusimamia. Sijui unanielewa vizuri? Kulingana na mahitaji yako wewe, unamwambia Baba, kama ulivyosema hivi, naomba hii iwe kwenye maisha yangu. Lazima uwe na hoja. Sio, unanielewa vizuri? Kuwa na hoja ya kusimamia. Ndio maana maombi yako 300, maombi yako mia ngapi? Unajua tuna maombi 300. Ili ndani ya maombi 300 kuna moja ambayo linalingana na hoja yako. Sema amina kama tuko pamoja. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Kuna moja ni ya kwako. Kuna mtu anahitaji uzao, anasema habari ya kuvyaza. Unaomba kwa ajili ya kuondoa kila vifungo vinavyozuia uzazi. Basi amina ugogoa kila mwaka. Wiki iliyopita tulikuwa na maombi kwa ajili ya kuuza shina, vyanzo vinavyosababisha hiyo changamoto. Si unanielewa ninachokisema? Baba, mimi nahitaji upatanisho. Wiki hii ambayo tumemaliza, kuna maombi yalikuwa kwa ajili ya upatanisho familia na familia. Simama na hiyo, nimefunga kwa ajili ya Mungu kuipatanisha familia yangu. That is over. Hello? Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Na maombi ya kila Jumapili, aidha Mungu timiliza, fanya yote ambayo tumeomba. Kwa hiyo hata hapa kuna hoja zipo. Timilizia yote ambayo nimekusudia mwaka huu au ndani ya hizi wiki 3 nilizoomba. Pokea udhihirisho katika jina la Yesu. Sikufichi. Hizi siri tulizo nazo Mungu alizotupa, kuna watu wakikutana nazo wanaona neema kwenye maisha yao. Naambia kabisa. Naambia kabisa. Unahitaji kazi, kuna maombi kwa ajili ya kazi. Anasema naye azibariki kazi ya mikono. Baba, utabariki kazi ambayo sina. Achilia kazi kwenye maisha yangu. Anasema kumwacha peke yake. Baba, utaniacha mimi kwa peke yangu miaka yote? Labda uliokusudia ndani ya maisha yangu. Si unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Pokea hoja ya kusimamia katika jina la Yesu. Isaya 41:21. Twende pale tunamalizia kwa sababu tuna fiti worship. Sema amina kama tuko pamoja. Anasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa nini? Mfalme wa nini? Yes. Leteni hoja. Mungu anahitaji hoja, sio machozi yako mpendwa. Mwambie jirani yako, unajua kulia, lakini Mungu anahitaji hoja. Tunaita spiritual court, mahakama ya kiroho. Sio, unanielewa vizuri? Mahakama ya kiroho ni sawa na mahakama ya kimwili. Hata ukienda pale kwa hakimu ukawa unadondosha machozi, yaani unajifanya kama taira, hakimu anakuambia sikia nikwambie, maliza kulia, lakini ukishamaliza tunahitaji evidence.
Halo? Na kwa maombi ndivyo hivyo, ni mahakama ya kiroho. Yaani sasa hivi tuko kwenye mahakama ya kiroho ya siku 40. Halo? Na unataka kujua ni mahakama ya kiroho, nenda ukaangalie Luka 4. Luka 4 inaonyesha kwamba ni mahakama ya kiroho. Shetani alikuwa pale anaendelea kumhoji Yesu. Anamwambia kama unaweza ugeuze mawe yawe mkate. Yesu anajibu kwa hoja, imeandikwa. Sema imeandikwa. Sasa wewe hauna ilipoandikwa, wewe uko tu hapo unatoa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Haya. Au usimjaribu Bwana Mungu wako. Kumbe huyo anajijua kuwa yeye ni Mungu. Anasema sasa hiyo hiyo akamwacha malaika wakaja wakamtumikia. Kwa sasa pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Tuko kwenye mahakama ya kiroho. Sijui mnanielewa vizuri. Mungu anahitaji hoja, sema hoja. Na ndio maana tunakupa hoja. Hata ukienda kwa hakimu au mwanasheria wako, lazima akwambie hizi ndio hoja za kusimamia. Umesikia? Sasa mimi ndio niko hapo, mimi ndio mwanasheria wako. Sema mwanasheria wangu. Amen. Sasa mimi nakwambia ukitaka mwaka huu utoboze, hizi ndio sheria za kusimamia, hizi ndio hoja zako. Sema amina kama tuko pamoja. Kwa ukizipuuza hizo hoja, ndio maana tunahangaika kwenye mitandao, tunatuma wapi, tunatuma, tunaweka watu hapa wa kuomba na kukumbusha reference, Na wewe wanakukumbusha. Sasa wewe unaziangalia unasema hizi sio, inawezekana hizi sio za kwangu, hizi za mtu mwingine. Mwambie jirani yako ndio za kwako hizo za kusimamia. Sijui unanielewa vizuri? Machozi yako hata kusaidia. Mungu anahitaji hoja. Ukristo sio machozi, Ukristo ni hoja zenye nguvu ambazo zinazohusika na maisha yako. Na ndio maana anasema njooni na hoja zenye nini? Akwambia ni hoja hizi za kutotoa machozi hapa, kila mmoja anayo. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukatoe machozi mahakamani, hakimu atakuangalia atakwambia umemaliza kulia? Haya, lete karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautakuwa miongoni wanaotoa machozi, utakuwa miongoni wanaopeleka hoja katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Hizi siku 40 ni za kusimamia hoja. Na ndio maana unaona ni strong. Ukiangalia zile hoja wewe mwenyewe ukiwa unazisoma unasikia kama kichwa kinachanganyikiwa. Wakati mwingine unaona kama unapata nuru za hiyo hiyo. Sasa kumbe hii ni kuhusiana, kumbe nilikuwa nahangaika, kumbe jibu lake ni hili. Halo, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ndio maana tukawa tunatafuta zile hoja kuanzia tarehe ya kwanza ya mwezi wa 12, lazima nifunge na kuomba kwa ajili ya kutafuta hoja. Nenda ukamtafute mwanasheria wako, kama anajua una kesi kesho, kesho kutwa, utamkuta amejifungia ofisini anatafuta hoja kusimamia ili akakushindie kesi, na wewe unaenda kushinda kesi katika jina la Yesu. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Huwezi kufunga bila hoja, ndugu yangu. Kama machozi wengi wanayo, sema wengi wanayo. Wengi wanayo. Mungu anahitaji hoja. Hizo hoja zinaanza kufanya kazi kwako katika jina la Yesu. 43:26 Isaya. Tumalizie basi. Amen. Anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Eleza nini? Njoo na tuhojiane, unikumbushe. Mungu anataka umkumbushe. Hivi Mungu unakumbuka? Halo? Wale waliokuja kwenye mkesha, si unajua niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu habadiliki. Mungu wa jana, leo na hata milele yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Elisha anasema, Elia anasema majira kama haya mwakani we mama utakuwa na mzao. Elisha naye anachukua ile ile koti, anarudi hapa hapa, anasema majira kama haya mwakani we mama utakuwa na mtoto. The same word. Neno lile lile linaenda kufanya kazi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sio, mnanielewa ninachosema? Bora utumie muda mwingi kwa ajili ya kutafuta andiko la kusimamia kuliko kutumia muda mwingi kutoa machozi. Halo? Mwambie jirani yako ni bora utumie muda mwingi kutafuta hoja ya kusimamia kuliko kutumia muda mwingi Kutoa machozi, sema kutoa machozi. Maana kuna mabingwa wa machozi. Halo? Mimi ukija ofisini unalia na kuangalia tu. Hapo nakwambia umemaliza au? Haya ndo tunaanza. Baba nilikuwa nalia unioni na kuona. Bwana Yesu asifiwe. Unadhani sina macho na kuona. Unalia vizuri. Lakini hiyo haitakusaidia ndugu yangu. Wewe unalia wakati unahoja, sema wakati nahoja. Sio kwamba machozi hayazuiliwi mahakamani. Machozi yanaruhusiwa mahakamani, lakini yao yanadondoka kwa hoja, sema kwa hoja. Yes. Mika 6:2 nenda pale. Kumbe muda ndio unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnanielewa wapendwa. Sema amen mpendwa. Angalia Mika 6 mstari wa 2. Anasema hivi, sikieni enyi milima mateto ya Bwana, nanyi enyi misingi ya dunia iliyo imara, kwa maana Bwana ana mateto na watu wake, naye anasema ataujiana na Israeli. Atafanya nini? Tafsiri yake ataujiana na nani? Hey, Israeli ni wa kwake, lakini yeye anataka afanye nini? Angalia, anataka afanye nini? Ahojiane naye. Alo, kwani Mungu hujui mimi ni mwanao? Ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Anza kipi kinathibitisha mimi ni mwanao? Tulisema nikizaliwa mara ya pili nami nitakuwa mwana wa Mungu. Anza hiyo yenyewe ni hoja yenyewe, kumbe wewe ni mwanangu kweli. Hata kukaa na kuambia wewe sio mwanangu. Kama una hoja za msingi, pokea hoja za kusimamia siku 40 katika jina la Yesu. Sema amina aliye tayari. Sema amina aliye tayari. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Na kitu kingine, lazima uwe na obedience. Tii, uingie kwenye hiyo safari. Mungu amesema na sisi siku 40. Obey, anza kutii, anza kuwajibika na hiyo safari. Sema amina mpendwa. Haleluya. Angalia Isaya hiyo hiyo 41:17. Sema amina. Haleluya. Natamani hiyo imani waingie wote. Sema amen. Isaya 41:17 hadi 21. Anasema maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana. Anasema ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mstari wa 17, mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Haleluya. Anasema nitapanda katika jangwa mnyelezi, mshita, mwadasi na mbono, na nitatia katika nyika mbelosi, mtidhali na mteshuri pamoja. Mstari wa 20, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja ya kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hili, Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyeumba. Mstari wa 21 anasema mlete hoja zenu zenye nini? Sema zenye nguvu. Pokea utii katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu anataka utii. Tii. Tafuta hoja. Najua una mahitaji mengi, tafuta hoja. Sema tafuta hoja. Hizo hali zote unazopitia zinageuka katika jina la Yesu. Yesu amesema atasikia. Sasa atasikia. Yuko tayari kwa ajili ya kusikia. Wewe unatakiwa ni kuchukua hatua ya kutii. Sema amina aliye tayari kutii. Na Isaya anasema nini? Ukubali na kutii utakula mema, ukataa Isaya kile lingine. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu hautaangamia kwa sababu ya utii katika jina la Yesu. Sema amen aliyemtii. Sema amen aliyemtii. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Na sehemu ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kipindi hiki ya mwenye dhambi ni nini? Sema kelele.
Ndio maana Isaya 58 anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Vifungo vya uovu, vifungo vya nini? Umesikia pale walikuwa wanaungama dhambi ya baba zao. Dhambi za watu gani? Hichi ndio kipindi cha kumwambia Mungu ninaomba rehema. Sema naomba rehema. Kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya nani, kwa ajili ya nani, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kila mtu. Ninaomba rehema kwa ajili yao. Sema amina. Na kwa rehema hizo zinafungua maisha yao katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Hosea 14:2. Sema amina aliye tayari kuomba rehema. Anasema Bwana naye ana mateto na Yuda. Naye Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni 12:2. Anasema hivi mstari wa pili. Anasema chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie ondoa maovu yote uyatakabali yaliyo mema, na hivyo ndivyo utakavyotoa sadaka midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa maovu yote uyatakabali yaliyo nini? Kwa hiyo kabla maovu hayajaondoka, mema hayawezi kuja. Na ndio maana Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mema yamejificha pale, yaani dhambi ikitoka tu, uovu ukiondoka, mema yanaingia. Sema mema yanaingia. Sasa sio tu naomba Baba, nimesimamia hoja. Nenda ukaombe na utakatifu, sema amina. Uombe na rehema, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, sema Baba, ninaomba rehema zako ndani ya safari ya siku hizi 40. Ninaomba rehema. Anza kuomba rehema, mwambie Bwana naomba rehema. Anza kuomba rehema. Leko sikadeba lemosa kata. Kama unaona jirani yako atasikia sauti yako, sema ndani ya moyo wako. Biblia inasema yeye anaye sirini atakujaza. Mwambie Baba, ninaomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya wazazi wangu. Kuna maandiko nasema ulichukua dhambi ya yangu. Mwambie Baba, ninaomba rehema. Lekopa sekelia rabraga sheketepa lema sokadaya. Mwambie Baba, ninaomba rehema. Angalia nafsi yako, angalia nafsi yako wakati wainjilisti wanaandaa damu ya nani.